Sisi nia yetu ilikuwa ni kwamba shahidi afike mbele ya kamati leo, na yeye amefika mbele ya kamati. Sasa yale ambayo amejibu kwa nini hajafika jana ni moja ya vitu ambavyo kamati inaendelea kuvifanyia kazi. Jana sio siku ya kwanza ya kufika, tulikuwa naye. Unapoahirisha kesi yoyote hata mahakamani hupewi tena wito. Kwa mfano kama ulipewa summons leo, umepewa hati ya wito leo, kesi ikaahirishwa, hata mahakama za kawaida ikaahirishwa kesi kwamba kesi inaahirishwa mpaka mathalan kesho, mahakama huwa haziishu tena wito mpya kwa kwamba labda kila siku unapoahirisha kesi unatoa summons, kila ukiahirishwa unatoa summons. Utaratibu sio huo. Kwa hiyo yeye alikuwa na taarifa. Kamati hii haifanyi kazi ya kutafuta shahidi. Kamati hii inafuata tu taratibu za kuhakikisha shahidi anafika mbele ya kamati kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo zinazoongoza kamati hii, na kitu hicho whether kimefanyika au hakikufanyika, kamati inakuwa haina majibu. Kama angekuwa hajafika leo tungekuwa na lingine la kusema, lakini amefika leo. Tunaposema haki, kinga na madaraka ya bunge, sio mbunge peke yake ambaye anaweza kuvunja haki hizo au kinga hizo. Kwa hiyo hapa haletwi mbunge tu, sheria hizo zinaruhusu hata mtu wa nje ya bunge anaweza kuletwa, na mifano ipo. Amewahi kuletwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule Mheshimiwa Makonda, amewahi kuletwa Mheshimiwa Mnyeti akiwa mkuu wa wilaya wakati ule, lakini bunge hili limewahi kumuita, sasa ni hayati Reginald Mengi amewahi kuitwa kwa sheria hizo hizo. Kwa hiyo ni sio tu mbunge, anaweza kaitwa mtu yoyote.